Leo hapa Chuo Kikuu cha Dodoma tunayo warsha yenye lengo ya kujenga uwezo wa wanataaluma wetu na watafiti wetu katika kuandika miradi mizuri na mikubwa ya utafiti, lakini pia kuandika machapisho mazuri ambayo yanatumika kutoa taarifa kwa watu mbalimbali na makundi mbalimbali nchini na sehemu zingine ulimwenguni kuhusu aina ya kazi tunazozifanya za utafiti. Kama inavyofahamika, kazi kubwa ya vyuo vikuu ni kutoa taaluma, kufanya utafiti, kutoa huduma za jamii za aina mbalimbali. Lakini ili uweze kutekeleza majukumu haya kwa ufanisi, ni lazima kujenga uwezo wa wafanyakazi na wanataaluma, hasa wanataaluma wachanga. Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tunao wanataaluma wengi zaidi ya 800 na wako katika ngazi mbalimbali, na wengi wako kwenye kundi la wale wanaochipukia. Na kwa hiyo ili kujenga uimara wa taasisi kwa maana ya kuandika miradi, iwe ni ya utafiti, iwe ni ya huduma za jamii, iwe ni ya ushauri elekezi, ni lazima kuwatayarisha wafanyakazi wetu. Na leo hapa tutakuwa na siku mbili za kufanya kazi hiyo. Tunao wawezeshaji wa kutoka ndani na nje ya nchi ambao wamebobea katika maeneo haya ya uandishi wa maandiko katika maeneo mbalimbali. Kama wengine mtakumbuka ni kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuanzia mwaka jana imeanza kutoa tuzo kwa wanataaluma na watafiti ambao wanaandika kazi zao zinachapishwa katika majarida makubwa sana ulimwenguni. Na mwaka jana kuna wanataaluma na watafiti waliopata. Bahati nzuri kulikuwa na wanataaluma kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo lengo letu ni kuongeza uwigo wa wanataaluma wetu na watafiti wetu ambao wanaweza kuandika kazi nzuri ambazo zinakubalika kimataifa. Na zikikubalika kimataifa, maana yake ni kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kitatambulika, wanataaluma na watafiti wenyewe watatambulika, lakini nchi yetu ya Tanzania itatambulika.
Nimefurahi sana tena sana kurudi tena kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Mara ya kwanza kufika hapa ilikuwa 2014. Kazi za utafiti na kazi za kuandika, kazi za kuchapisha mawazo yetu ni ngumu. Inahitaji utaalamu wa hali wa juu, inahitaji juhudi kubwa sana na sio rahisi. Na lengo la mkutano wa sasa wa leo ni kufafanua zaidi njia mbalimbali ya kuchapisha kazi zetu na kuboresha kazi zetu, ili kama watafiti majina yetu yajulikane kama watafiti wazuri wanaosema ukweli, wanaoleta mambo ya maana katika jamii za ubinadamu. Na pamoja na hiyo, ili jina la chuo kikuu hiki, Chuo Kikuu cha Dodoma, kijulikane kote duniani. Ndio lengo letu leo.
Tupo katika kuhakikisha kwamba wahadhiri wanapata mafunzo sahihi, wanapewa mafunzo sahihi ya wapi, maeneo gani wanatakiwa wapeleke machapisho yao, kwa sababu eneo la machapisho sasa hivi pia limeingiliwa. Kuna machapisho ambayo yanakwenda kwenye maeneo ambayo sio sahihi, kwa hiyo yanakuwa na viwango vya chini, na wahadhiri wakitokea kwamba wamechapisha katika vyanzo kama hivyo, unakuta kwamba yanakuja kukataliwa ndani ya chuo. Kwa hiyo pia ni mafunzo ambayo yanatoa fursa ya kujua wapi kwa kupeleka machapisho yetu nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini nje ya nchi ndio tunakopigia chapuo zaidi,